Sio kila king'aacho ni dhahabu. Mimi sina uhakika kama ukweli huo umeutoa wapi, lakini kimoja ninachokifahamu ni kwamba chumvi nyingi waliokula wahenga hao wakichanganya na hekima na busara waliokuwa nayo ndiyo iliyowapitisha wahenga hao hadi kusema kuwa sio kila king'aacho ni dhahabu. Na hebu kwa makini sikiliza hili. Kanga na kware ni ndege wawili wanaoishi nyikani, au kama wenyewe wanavyojiita ndege wa nyika. Kanga na kware wote ni wapenzi wa chakula aina ya nafaka, na ndiyo maana wote hawachezi mbali na mashamba ya binadamu. Lakini pamoja na kufanana kwao katika mahitaji hususan ya chakula, ili kujinusuru na adha ya njaa, bado kanga na kware wanatofautiana kwa kiasi kikubwa, sio tu kwa maumbo na rangi, bali hata kwa tabia na hususan swala zima la umakini ama uangalifu katika maisha yao. Anapokuwa malishoni, mara nyingi kanga anaokota chochote, anadonoa nafaka yoyote iliyopo mbele yake pasi na kujiuliza kama nafaka hii imefikaje hapa. Na ukosefu huu wa umakini ndiyo mara nyingi husababisha hatimaye kanga kuingia katika mtego wa binadamu, mtego ambao kama akinusurika humnyonyoa manyoya yake ya shingoni, ama la humfanya kanga huyo huyo kupoteza uhai na kuingia katika kikaango cha binadamu na kuwa kitoweo. Sasa haya ni matunda ya ukosefu wa umakini unaomfikisha kanga mahali hapo. Lakini tofauti na kanga, kwa upande wake kware anapokuwa malishoni, ndege huyu licha ya udogo wa umbile lake mara zote huwa makini. Akiwa malishoni, akiona punje ya nafaka imekaa mahali pasipotarajiwa, kware huyo hujiuliza mara mbili mbili, kama punje hii imefikaje hapa? Imeletwa na nani? Na je, nikiidonoa usalama wangu utakuwa wapi? Yaani umakini huo ndio mara zote humwezesha kware kuishi maisha huru na ya furaha huko nyikani, uwe wakati wa shibe ama wa njaa. Katika kipindi hiki cha mapambano dhidi ya janga la kimataifa la maradhi ya COVID-19 yanayosababishwa na virusi vya korona, sio mara moja au mara mbili, kwa mapenzi mema kabisa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. JPM amekuwa akituasa na kutukumbusha Watanzania kuwa makini, sio tu katika swala zima la kujikinga na maradhi ya COVID-19, bali pia kuwa makini katika swala zima la kupokea misaada yenye lengo la kukabiliana na maradhi haya. Na ana kila sababu ya kutuasa Watanzania kuwa makini katika kuipokea misaada kama hiyo, kwani tusipokuwa makini, misaada kama hiyo inaweza pia kutuathiri kiuchumi. Anasema hivyo kwa sababu kama wahenga walivyosema, sio kila king'aacho ni dhahabu. Ndiyo, kwa sababu sio kila mtu anatutakia mema, hususan katika kipindi hiki cha mapambano dhidi ya maradhi ya korona. Hata baadhi wasiotutakia mema watajiingiza kwetu kwa sura ya kondoo, kumbe moyoni ni chui. Watatuwekea nafaka njiani, kumbe huo ni mtego kama ule unaomnyonyoa kanga manyoya na hatimaye kujikuta yuko katika kikaango cha binadamu na kufanywa kitoweo. Jamani, pamoja na kuchukua hadhari za kiafya dhidi ya virusi vya korona, chonde chonde tuwa makini kama kware katika hili la misaada katika kipindi hiki, kwani siyo kila king'aacho ni dhahabu, maana wapo wengine hawana mapenzi ya dhati na nchi yetu. Hivi unadhani wanapoona kwao kuna teketea huku kwetu ukiendelea kumea wanafurahi?
Na hiyo ndiyo tafakuri yetu ya leo.